Team Baby, kujeni hapa. Jana ilikuwa so so emotional, guy. Well, let me tell you guys, you know some things are so beautiful to do. Na venye unazifanya, yani unakuwa emotional ukijua mahali umetoka. Imagine demu wa Facebook akiangalia ile nyumba ya mamake and then anapeleka akili back 4 months venye aliambia babake, "Nataka kukujengea nyumba." You know that joy, yani demu wa Facebook alilia mpaka mimi nika feel emotional. Nilikuwa tu nakata onions, nakata onions, yani tena nikaambia Mungu, tafadhali nakuambia Mungu, pia mimi nibariki, bless me, I want to bless my father at one day one time, yani nimfanye happy. Hata mimi mwenyewe nikiona kitu yenye nimemfanyia ni feel emotional cause you know guys, let me tell you, hakuna kitu poa kama kuona mzazi wako yani amefurahia, eh? Ukikumbuka vyenye amekuraise, ukikumbuka the pain your parent have gone through. Guys, you know, nakaanga sometimes nakumbuka what I went through, yani nikiwa mdogo, yani unapata mamangu ama babangu, they really really struggled to raise me, okay? Wana struggle, una struggle. Yani nakumbuka kuna time, yani I do remember that time, lakini ilikuwa kitambo, ilikuwa kitambo sana. So my dad alienda kazi, okay, akakosa pesa. So kukosa pesa, akakuja, mamangu alikuwa shatayarisha mboga za kienyeji, mm? Hakuna pesa, hakuna, hakuna, hakuna. Ilikuwa kitambo, sijui 1994, yeah, around there. Sasa umejua miaka yangu, 1994 nilikuwa mdogo sana. So akaenda akakosa pesa, so akakuja nyumbani, tuko pale sasa. Mama alikuwa amepika boga, tukakula hizo boga. So asubuhi akaamuka, akarauka mapema, akaenda kutafuta. So alienda akapata pesa, akanunua kale kaunga kadogo kaugali, kale ka 1 kg. Okay? Na 'cause hiyo time kulikuwa na yani na drought. Sijui kama mnakumbuka hiyo drought yenye ilikuanga 1994, kulikuwa na drought. Sasa akaenda akanunua, akakatafuta, na ni asubuhi, yani amearauka asubuhi tu aende atafute, yani akikumbuka venye watoto wake wamelala. Akaenda akakuja na kale ka nini kaunga, akakuja nayo. Venye alikuja nayo, so mamangu na yeye akafikiria sasa hawa jirani zetu pia wamelala, hawakukula, hakuna kitu walikuwa nayo, hakukuwa na food kwa tutafanya nini? My friend, na cause hao walikuwa wengi, walikuwa watoto saba sasa na mama yao walikuwa watu nane. Ilibidi tupike uji. Uji. Hmm? Sasa unajua ni asubuhi. Kupika kaugari, kale kaugari kale kanini kadogo hakaezi tosha hiyo familia yote. Cause ujue wale walikuwa 8 plus babangu plus mamangu au ni 10 plus mimi na sistangu, unaona, na kabradha kangu, hatuwezi tosha. Sasa ilibidi mamangu achukue ile sufuria kubwa akaekelea uji. Uji mtu akakunywa vikombe tatu tatu, watu wangu. Hmm? Imagine the struggle ya mzazi akiona ati mnakunywa uji, how painful it is, okay? Kufanya kazi day and night, mzazi hapumziki. Yani mi nakumbuka, yani tukiwa wadogo, mimi na mamangu tulikuwa tunalima as in 1 acre tulikuwa guy, Mungu wangu, hmm? 1 acre tulikuwa tunaichapa na siku kama tatu hivi kuchimba, kuchimba, watu wangu, ile kuchimba, si mnajua kuchimba, si kupalilia, nasema kuchimba, okay? So kutoka hapo unapata like kuna maji, hakukuwa na maji kwetu, tulikuwa tunaenda mbali, watu wangu, mahali pa 1.5 hour kuchota maji, tunabeba ile mitungi, watu wangu. Mi hata nilikuanga na ile line hapa ya kunini ya kubeba maji. So just remember the struggle yenye demu wa Facebook amepitia, alafu sasa kuona ana gift mama yake na babake nyumba, you know, it was a very very joy. Nilikuwa so so emotional kuona hata sister yake, yani ana feel that sister yake amefanya kitu kubwa sana kuwa gift wazazi wake nyumba. You know guys, hiyo nyumba si ya pesa mbili, ile nyumba ni one and one point something million, na si one, hata ni more than, ni almost two, cause pia kufurnish ile nyumba, mm? Ni kazi, ni kazi yani amefanya. This girl have really really worked so hard. Yani nilifurahia sana. Team Baby walikuwa pale, walikuwa wamepeleka demu wa Facebook, kina Mama County, yani watu wengi walikuwa pale, and you know that makes me feel so so happy. Guys, acheni niwaambie, sometimes huwa inabidi tu unakuwa na ile dream, okay? Ukishakuwa na ile dream, ukishaanza kunini Ukishaanza tu hivi to work on it, yani hutajua venye Mungu atakuja atakusaidia and ile dream yako lazima utaitimiza. And guys, kitu ingine to see Oga Obinna, yani that alifika kwa kina Demu wa Facebook akawa surprise, yani akafika pale hata wako anamu expect on that was on Saturday. Yani it was so so amazing, so so fulfilling. And guys, achani niwaambie kitu ingine ilinifanya nikuwe emotional in that event ya Demu wa Facebook ya kufungua nyumba ni pale alikuwa anaongelesha wale wasichana wa huko nyumbani kwao. You know, Demu wa Facebook aliongea mpaka nikasema, eh, kumbe huyu msichana ako na akili hivyo. Unajua most of the time unaonanga mtu akifanya comedy na anaongea, mnaona kama mtu yani anaongea tu upuzi, but behind her mind, yani huyu ni mtu mwenye ako na discipline ya class ya juu. Unaona venye aliambia wasichana, Wengine wanaoleka na 14 years, unapata mimba. Sasa wewe ukishapata mimba na 14 years, alafu ndio unasikia hao ndio watoto wenye wana mtu unatupwa, unauliwa, yani unafanyiwa mambo mabaya. Mm? Akawaambia wasichana wa pale kwao skendo. Skendo, akawaambia tafadhalini, mimi nawaomba follow my steps, and you will be so happy. So many, and if you feel kama masomo imeenda imefika mahali that you feel you need a support, tafadhali kama unajua you have been working hard in class and you feel you want my support, mimi nitakusupport, okay? Nitakupatia ile support yenye utataka, just DM me. Yani amesema kuwa atawasaidia. So guys, nilienda, I had to go and do some other stuffs. So tulikuwa kwa Demu wa Facebook watu wangu. So ndio nilikuwa nawaambia Demu wa Facebook at least ali advise wale wasichana vizuri, cause ukiwa pale ushago most of the time wewe unaonanga tu hapo, yani huonangi out of there, unaonanga tu hapo, unataka umalize shule, ukimaliza uoleke, kutoka kuoleka upate watoto, ukuwa unatembeleana na marafiki zako pale, uko na watoto na nini whatever. Guys, acheni niwaambie, hey, acheni niwaambie wale watu wenye mimi nilikuwa nasoma nao wakaoleka mapema, huwa naenda ushago kwetu nawaangalia tu aki walizeeka, yani maisha imewagonga, yani walizeeka. Mm? You know, kuoleka mapema si vibaya, ni vizuri, but at least hakuna kitu poa kama kuoleka ile time unajijua ama uko na kakazi kako ama ile time yenye you are mature well, ile ati uko mature enough. Hakuna kitu poa kama hiyo, cause hata mashida huwezi kuwa na mashida mingi sana. Unajua sasa pale ushago wewe mwenyewe hata hakuna kitu unaweza jiprovidea, alafu ndio wewe ushapata mimba. Sasa mzazi hata wengine hata unapata mimba, mzazi anakuwa sasa yeye ndio ako pale, yeye ndio ako na mtoto wako, yeye ndio kila kitu kwako na mtoto wako. So guys, we hiyo advice yenye bibi alipeana, I support her 100% na it's something very very good to show those girls that you know you can, okay? Lazima upambane utoke hiyo ushago uende hata kama Nairobi ama uende, go hustle, go hustle my people, go hustle and make a life, ah? Ukuwe na maisha yako, yani ukuwe na kale ka feeling that hii life yani unaweza pambana nayo, hata kama hakuna mtu amekushikilia, you know you can, okay? Ukuwe mpambanaji. You know guys, I was so happy. May God bless Demu wa Facebook. She is an inspiration to those girls na pia yani hata kwa sisters zake, mm? Anawaonyesha kuwa it's good to work hard and it's pia good kuangalia wazazi wako. Kama Mungu amekubariki, take that option, uangalie wazazi wako at least kwa gift, kuangalia mzazi hata kama una ile gift kubwa, kaka tu unamtumia 200, kaka unamtumia 300, mm? Kaka unamsurprise, yeah. So guys, mi nawachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love, take care.